Taarifa za hapa Marekani ambapo polisi wanaendelea na uchunguzi kufuatia kifo cha Mtanzania Rogers Kyaruzi kilichotokea Georgia hapa Marekani baada ya kusemekana alipigwa risasi na polisi wakati ofisa huyo akijaribu kumtaka atoke nje ya mgahawa mmoja. Na kwa njia ya Skype tunaungana na Rais wa Jumuiya wa Tanzania kutoka Georgia, Peter Okungu, kujua kinachoendelea sasa. Peter, karibu. Nianze kwa kukuuliza, jumuiya yako imewasiliana na polisi kufahamu nini hasa kilichotokea kuhusu huyu Mtanzania na familia ya Okungu inasemaje kuhusu tukio hili la kusikitisha?
Kwanza kabisa nashukuru kunikaribisha kwenye wasaa huu, na kuhusiana na swali lako, sisi jumuiya yangu mimi sijapata kuongea na polisi, ila niweza kuongea na mama wa marehemu, Mama Rose, na ndio nilikuwa ananipa update zote za kesi hii.
Anasema nini? Kuna taarifa zozote zilizotolewa na polisi tangu baada ya tukio kutokea?
Ya, nimeongea naye jana, ameniambia jana wamempigia simu watu wa GBI, watu wa upelelezi hapa Georgia, na ameweza kumwambia kwamba hawezi kutafuta utaratibu wa kwenda kuchukua mwili, yaani wamempa ruksa ya kwenda kuchukua mwili tayari kwa mazishi, ingawa wao wameshafanya uchunguzi, mambo wanaita autopsy, wameshamaliza nayo. Kwa hiyo yeye ndiye atakuja kuna update wa mazishi yatakuwa ni hapa, ndiye alivyoniambia, lakini watayafanya lini. Lakini kwa upande wa authorities wa mamlaka wameshakamilisha kwa upande wao, ila taarifa kamili ya kimaandishi wamesema watampa ndani ya siku 90, lakini taarifa ya mdomo tu jana wamempa kwamba bwana, tumeshamaliza, mama yetu pole, na tunakupa ruhusa kafanye tu paperwork ya kusaini makaratasi uchukue mwili wa mwanao tayari kwa mazishi na program zingine.
Kwa mujibu wa picha zinazoonekana kwenye baadhi ya mitandao zinaonyesha kwamba kulitokea purukushani na mvutano baina yake na afisa wa polisi aliyekuwa kazini katika mgahawa huo. Taarifa ambazo nyinyi mmezipata zinasema nini hasa kilitokea na kupelekea purukushani hiyo?
Ya, mimi taarifa zote nimepata kutoka kwa mama, alafu vile vile ni ina kidogo kuna mkanganyiko ukiangalia mambo yalivyotokea. Kwa jinsi nilivyoambiwa mimi ni kwamba marehemu alikuwa ameenda gym, na alivyokuwa anatoka gym alikuwa amepeleka laptop yake, kompyuta mpakato kwa fundi karibu na hiyo restaurant. Sasa alivyotoka gym, wakati anasubiria laptop yake itengenezwe, ndio akaamua kwenda kwenye hiyo hoteli, hiyo restaurant kula. Sasa kwa mujibu wa mama ni kwamba alimpigia mama yake kwamba rafiki yake ambaye alikuwa nao siku zote alikuwa anamtokea kwenye gari, kila akitaka kutoka rafiki yake anamtokea. Sasa na mimi tukatania na mama, nikamwambia mama, unajua saa nyingine kifo, hata mtu wako wa zamani akitaka kukuonyesha hali fulani anakutokea kwamba usiende hapo. So ni kwamba alivyoenda hotelini pale, na hoteli hapa kama Marekani mnavyojua siku zote wana rights ya kukatalia wasikupe huduma yoyote. Sasa inaonekana walimkatalia asiingie, lakini na yeye katika mabishano ndio wakamwitia polisi ambaye alikuwa approved kufanya doria pale. Sasa polisi alipokuja, yaliyoendelea ni kwamba mke wake akaenda pale akakuta tayari ameshauawa. Sasa kilichotokea mvutano pale hatukuelewa na nini kilichoendelea.
Kama wanajumuiya, kuna juhudi zozote ambazo pengine mmezifanya kujua hasa ni kwa nini ama sababu gani zilipelekea akakataliwa kuingia pale kwenye mgahawa?
Ya, juhudi nimezifanya na bado nazifanya sana, kwa sababu nimeongea na mama, naongea na watu walio karibu. Ni unajua kitu ambacho nimekiona hapa ni ile dhana kwamba sisi weusi tunaonewa, lakini kwa jinsi alivyokuwepo yeye ameenda pale, mtu kukuambia ukweli nini kilichotokea pale ni vigumu. Sasa mimi nimefika sehemu kama kiongozi nimeamua tu niachie, kwa kuwa wamesha close case kama mama alivyosema kwamba ni homicide, na sasa hivi wanafanya utaratibu mwingine wa kwenda tu mahakamani. Hizi ndio zile kesi ambazo tulikuwa mahakamani wanaonyesha mambo yote, tutajua siku hiyo. Lakini mpaka sasa hivi hata mke wake ambaye manake alimpigia mamake simu, mama njoo nifuate, najisikia vibaya. Mama akasema mimi niko mbali Georgia, Warren Dobbins kule mbali, mama njoo nifuate. Mama akasema siwezi kukufuata, ngoja nimpigie mke wako aje akufuate. Sasa mama mke wake alipofika pale akakuta tayari mke anasema alimuona macho contact, lakini ilikuwa too late. Kwa hiyo mpaka hapo sasa hivi hatujajua chanzo, confrontation ilikuwa kwa vipi, ila wanasema polisi kwamba alikuwa anataka kumnyang'anya polisi bunduki yake.
So hatujapata uelewa vizuri na polisi pia hawataki kusema kitu kama hicho kilitokea.
Nikushukuru sana Peter kwa mchango wako katika matangazo yetu hivi leo, na tuwape pole sana kwa aliyotokea.
Asanteni sana.
Tunapumzika kidogo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.